Wewe inakuwaje?
Bwana poa poa.
Naona leo mwanangu natamba umechomekea.
Unaambiwa kila kitu kinaanzishwa Yanga, kule kwingine anafanya kuiga tu. Hebu niambia style ambayo wameibuni Simbilisi wao kama wao. Style gani? Ukija mzee wa hivi Donald Ngoma alikuja na wewe, mzee wa kujaza Yanga, sijui mzee wa kutetema Yanga. Wewe mambo ya kuchomekea, mambo ya kulamba namna hii Yanga. Yaani kila kitu kinaanzishwa na Yanga. Yaani upande wa pili kule ni mateso. Unaona bana? Yaani ukiona wale watoto wanashangilia, labda hicho kitu wamekibuni kutoka kwetu. Yaani kuanzia kwenye michuano ya kimataifa mpaka kwenye ligi kuu. Na kwenye ligi kuu kwenyewe ukiona wanashangilia wale watoto ujue Yanga hachezi. Lakini ukiona Yanga anacheza wale watoto wanakosa amani. Na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi kwenye msimu wa ligi wanajaribu kupiga zile sefi za mwisho mwisho, wanajua kabisa wenye ligi yao wenye nafasi yao wanakuja kuikamata muda wowote na saa yoyote. Kwa hiyo maana nimekwambia, yani kila kitu kinaanzishwa Yanga. Yaani huko mtaani huko mpaka vitoto vichanga leo. Yaani vimeulamba mkanda nje, unaona bana. Sasa hii inaitwa looks nje. Yaani ni jinsi gani kwamba Yanga tunabuni kwa kila kitu. Mambo mapigo kama hayo huwezi kuyapata sehemu yoyote zaidi ya Yanga bana. Yanga huko kuna raha jamani. Mpaka mimi nashangaa wachezaji wengine wanaokwenda sio anakwenda anakwenda Azamu, sio anakwenda kwa watoto wa Mudi. Unakwenda kufanya nini? Hebu angalia ile timu yenyewe ile ya Azamu ya kupepea, mechi ya kwanza ya pili guduli ya mbali huko. Ni jinsi gani kwamba ile timu ni mbovu. Sasa unaachaje chuo hiki cha Yanga unakwenda kule darasa la kwanza sio chekechea Azamu? Angalia sasa kilichowakuta jana hapa. Ndio maana nimekwambia sisi huku ni full inaitwa full bata batani. Unaambia na huu hapa, huu ni mtoli tu, nyama bado. Sasa piga mahesabu kama kwa shangwe hili unaambia ni mtoli. Je, tukizikuta nyama itakuwaje? Full. Ndio maana angalia kwenye klabu bingwa nimeanza na kasi ajabu, kipigo cha kufa mtu. Nikija kwenye ligi nimeanza na kimbunga cha kufa mtu. Ni jinsi gani kwamba Simbilisi wao wenyewe wanakubali kabisa hii Yanga ya kimataifa, hii Yanga ni Chelsea kabisa hii. Ndio maana nakwambia sisi ni fulu batabatani. Na ndio maana wengine unaona wana vigoo vyekundu wanakuja kula raha hapa na sisi tunawaacha njooni mle raha. Sisi ndio maana nasema kwamba walisema ho akitoka Nabi si biashara imeshaisha. Akitoka Mayele biashara imeshaisha. Sasa Arsene Wenger yupo ndani. Gamondi, wewe unafikiri pira anaocheza anaopigisha Gamondi, wewe unafikiri mchezo mchezo? Mechi moja chuma 5 pointi 3. Ni jinsi gani kwamba tunavyowapelekea moto. Na ile onyo kwamba unapokwenda kukutana na Yanga usilete maneno ya shombo. Ukileta shombo tu unakutana na zaha makubwa. Yaani tunapiga paka mpaka ulomfuga kudadadeki. Hii ndio Yanga bana.
Uogopi kile kikatokea kama kile ambacho kimetokea jana katika uwanja huu?
Bana, na mimi nataka nishangae hivyo waliokwenda kushiriki mechi za kimataifa kwa njia ya kanuni na mwenye makombe yake ambayo ni Yanga, wao waliokwenda kwa njia ya kanuni unaenda wapi? Unaona bana. Sasa tuliwaambia kwamba bingwa wa nchi ya ligi kuu ni Yanga, bingwa wa Azam Federation kombe la shirikisho Yanga. Hawa wakilishi waliokwenda kwa njia ya kanuni Azamu, Simbilisi, Singida. Sasa kashaanza kupigwa mmoja baada ya mwingine. Tumemwona Azamu jana mfunga madishi guduli ya mbali. Na mimi nataka nishangae. Azamu fani yake inajulikana. Kazi ya Azamu ni kufunga madishi na kuuza juisi. Huku kwenye mpira kaparamia tu. Na mimi Feitoto jamani namuonea huruma jamani, nilimuonea huruma yule, nilimwambia Feitoto, Feitoto. Unakokwenda huko jamani, unakwenda jamani kuparamia moto wewe. Angalia sasa kinachomkuta. Huku Yanga bata batani. Na ndio maana tulikuwa tunasubiria tu anaingia kwenye 18 nani. Tumemuona nani yule? Kashaingia kwenye 18 zetu yule. Nani yule? Mereki Sudani hiyo. Na mimi rais yote Tanzania mechi ya Sudani. Si tutaanzia hapa, tutaenda kule sijui na kwenda hata mimi bwana. Mimi na masponsor sasa hivi bwana kina Leonard Rikadi, kina Leonard Luzio. Wameniambia nenda kamalizie mkia uliobaki wa Djibouti. Baada hapo jiandae. Kama mtaenda na begi, kama mtaenda fulu kama nilivyoulamba leo mkanda nje, sio kaptula nje, ruksi nje. Wewe tu. Kwa sasa tunajiandaa sasa kwenda kule Sudani kwenda kuwapelekea moto. Nimeangalia Sudani wenyewe. Na nakuja kuwapelekea moto tu. Ila napiga kulingana na mdomo unaongea. Maana mimi ujue hata KMC ningempiga hata chuma mbili kama za Djibouti. Sema mdomo ulomponza. Unasema kuna msemo unasema domo la ponza kichwa ndo kilichomponza yule KMC. Lakini angeongea kiustaarabu nini ningempiga hata mbili. Lakini eti mechi ya kwanza anaomba kutane na Yanga. Ndo zahama lile la juzi lile. Kwa hiyo hata wewe Djibouti leo mechi ya leo ya mwisho. Mechi ya kwanza nimemdunda chuma mbili kama kasimama yule. Sasa amekuja nyumbani hapa. Nimemwangalia jana kwenye press. Kaongea kiustaarabu, anakuja kukutana na bingwa wa hiki, bingwa mtarajiwa, bingwa makombe ya nani ya medali za kafu. Kwa hiyo kaongea kiustaarabu. Kwa huyu nimemkosa kosa 4. Ila akija uwanjani akileta waluwalu, kitakukuta zahama 8. Wewe, yani mimi napiga kulingana na mdomo unaochonga kwenye siku ya press. Kwa hiyo akija kiustaarabu 4, akija waluwalu 8. Kwa hiyo mimi napiga kwa kile una na ndio maana unakuta hata Simbilisi sasa hivi wamekuwa pole. Na ndio maana sasa hivi ukiwaangalia wanahangaika na zile simu wakiwa kwenye msimamo wa ligi.
Wanapiga selfie, wanakuambia tupige selfie za mwisho mwisho. Maana mwenye nafasi yake muda wote, saa yote, siku ya Jumanne anarudi tena. Yaani Simbilizi nimekwambia huwaga anapata furaha Yanga pale asipocheza, lakini akimwona Yanga anacheza, furaha huwaga inawaisha. Sasa niwaambie kama anapata mateso, welcome Yanga. Na hii naweza tukwambia huu ni mtoli, nyama zenyewe bado. Sasa kama furaha hili la kuulamba namna hii, huu unaambiwa ni mtoli. Je, tukizikuta nyama chini zitakuwaje? Kwa nawakaribisha waje jiunge na sisi. Eh bwana, tunaenda kumaliza kamkia yetu kalikobaki. Tunakagudulia mbali na Elmelek naingia makundi. Hii ndiyo Yanga ya makombe yote ya klabu bingwa. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa. Hii Yanga mechi moja chuma 5 na pointi 3. Mechi moja. Na wakati kuna timu liliweka kambi nani huko Uturuki huko. Mechi mbili goli 6 na kugongwa juu chuma 2. Lakini mimi unaona mechi moja hapo nimeweka kambi Kigamboni. Mechi moja chuma 5. Je, mpaka msimu unakwenda kuisha? Nisipofikisha migoli 1000 mimi sijui msimu huu. Hii ndiyo Yanga kimataifa. Wacha tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini boya.
Bwana, shukrani, tukutane baada ya dakika 90.
Eba tukutane saa 1 usiku uone watu wanavyoendelea kula bata batani namna hii. Hii ndio Yanga, tuendelea kula news namna hii bwana.